My name is Audrey Chemutai. We are here in Uasin Gishu County. I'm an aspiring farmer because my parents are farmer and this is Kenya's Gold.
Hey, umefanya vizuri. You did well. Umesikiliza Kiingereza chake Ngina. Kuna kazi hapa. Nimekuja katika kaunti ya Uasin Gishu. Ajili kubwa ni kumkuta mkulima ambaye anafahamu mengi sana katika shughuli ya ukulima, anafanya nini. Tutasoma pamoja. Najaribu sana kwenda kiwango chako, sio kwa sababu wewe haiti yako bado, sio? Anza kwa kutupatia jina lako, kisha unambie hapa ni wapi.
Kwa majina naitwa Stella Chebet. Tuko Uasin Gishu County, Moiben Sub County, Ilula Village, Muyengwet location.
Nieleze katika shamba lako mnafanya nini na unifafanulie pia ni ekari ngapi.
Kwa shamba yetu tunafanya horticulture na tuko na greenhouse nne. Greenhouse moja tuko na cucumber ambayo inaitwa English na ingine inaitwa local. Pia kwa ingine mbili tuko na capsicum ya red na capsicum ya yellow. Tuko na ekari 6 kwa jumla, lakini tumeweza kulima 3 kufanya hii agricultural produce na 3 tunafanya mahindi.
Umetaja kuhusu cucumber. Je, ni rahisi kwa mkulima aweke aina zote mbili kwenye greenhouse moja?
Yeah, ni possible ufanye zote crops zote mbili kwa greenhouse moja. Kama utafanya crop ambayo ni cucumber English na ingine local, greenhouse yako kama iko na ridges 10 unaweza gawa uweke 5 ingine na ingine 5, yote itafanya vizuri.
Kutofautisha kati ya English cucumber na ile nyingine unasema ni normal, ni vipi nitajua?
Tofauti ya English cucumber na ingine local cucumber ni kwamba English cucumber size yake ni kubwa, ni refu, alafu ile ingine ni fupi. Alafu tofauti ingine, hii ingine ukisha harvest inafungwa na karatasi, inarapiwa na karatasi. That is English cucumber. Alafu hiyo ingine haifungwi, inauzwa tu ikiwa hivyo. Tunafunga karatasi hii English cucumber kwa sababu ni rahisi kulose maji. So tukifunga inakuwa na uwezo ya kukaa hata for 2 weeks kwa shelf bila kuharibika, lakini ile ingine inakaa for long, haiwezi haribika kwa haraka.
Baada ya kutoka kule greenhouse nashangaa naona mmea ambao una matawi kama pumpkin.
Hii matawi inakaa kama pumpkin, lakini hii si pumpkin. Hii ni mimea inaitwa courgettes.
So tofauti yake na pumpkin ni nini? Nieleze kidogo kuhusiana na mmea huu.
Tofauti yake ya pumpkin na hii, ukiona hii courgette vile iko, hii haiendi, haizambai kabisa kama pumpkin.
Okay.
Hii inakuja tu kidogo ifike juu mahali hapa ianze kutoa fruit yake. Na fruit yake ni tofauti tena kuliko ile ya pumpkin.
Wakati mtu anapanda hii inachukua miezi mingapi?
Hii inachukua 60 days, 3 months ikuwe ready. Yeah. Na hii mimea unaona hapa hivi saa hii imemaliza 1 month kwa sababu unaona hata already ishaanza kutoa fruit.
Oh, okay.
Ndio hiyo moja iko nyuma yako hapo hivyo.
Okay.
Hiyo ndio fruit moja imeanza kutoa.
Okay.
Yeah.
So mtu anapopanda anatumia mbolea gani?
Sisi huwa hapa hivi tunapanda, tunatumia manure ya kuku peke yake.
Okay. Okay.
Hatutumii fertilizers zingine.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hapa katikati naona kuna pipes ambazo zinapita, umuhimu wake.
Hii ni pipe yenye ya maji. Inasaidia kunyunyiza maji kwa plant.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hapa. Nafurahisha kweli kweli.
Yeah. Hizi sasa ni mimea ingine inaitwa cream capsicum ambayo ni ya nje.
Okay. Okay.
Ni tofauti na ile ya ndani ya greenhouse. Tofauti moja ya hii na ya ile ya ndani, hii haikui kubwa, inakuwa fupi kuliko ile ya ndani.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini zalisho yake ukiangalia gani inazalisha sana kati ya hizi na ile refu ya ndani?
Ile ya ndani.
Okay.
Yeah.
Sasa. So lakini magonjwa, labda kuna magonjwa ambayo yanatatiza na magonjwa yanafanana.
Magonjwa yanafanana. Ya baridi blight.
Okay.
Inapika pale ya greenhouse na hii pia bado inatu affect.
Okay.
Nakuwa confused kusema ukweli. Angalia matawi ya hii na matawi yale bado yanakaribiana sana, yote kama pumpkin.
Ehe.
Hii sasa ni
Sasa yote ni kama pumpkin, lakini tena hii ni mimea tofauti tena kidogo.
Okay.
Hii inaitwa butternut.
Okay. Okay.
Haiko mbali zaidi na pumpkin. Hii sasa.
Okay.
Hii inaitwa butternut. Na hii tukipanda inachukua muda wa 99, around 3 months ikuwe ready.
Okay.
Yeah.
Kule wakati tofauti ya hii na umesema butternut ile na hii gani ndio sasa wewe unaona maturity yake imefika ngapi ile kwa miezi?
Yeah. Ile inaelekea kukua ready kwa sababu tulipanda ile sahi kuna 2 months already na hii ni 1 month.
Okay.
Vile tunaona ikiwa hapa sahi.
Shamba lako linapendeza kweli kweli.
Asante.
Sasa hapa kuna nini sasa?
Hapa hivi tuko na inaitwa broccoli.
Oh, si sukuma.
Si sukuma.
Okay.
Hii ni mboga inaitwa broccoli. Yeah.
So ndio nitofautishe wakati mimi najua ningekuja hapa nichume matawi yake nikijua kwamba ni sukuma.
Ehe. Aha.
Nitofautishe kati yake na sukuma ni nini?
Tofauti ya sukuma na broccoli ni hapa hivi chini root yake ni kidogo, ni thin ya sukuma. Ya broccoli inakaa nono kiasi. Yeah. Hii inafunga. Inafunga kitu kama cabbage, lakini yake ni green.
Ndio ifike wakati wa kufunga ni miezi mingapi?
Inamaliza 2 months.
Okay.
Yeah.
Mmea huu ambao umesema jina lake vizuri, je, mtu akikwenda kwa sokoni sasa mauzo yake yakoje?
Mauzo yake kusema ukweli ni mzuri kuliko ile ya sukuma. Kwa sababu hii ikishakuwa ready kwa shamba hapa hivi tunauza in kilos.
Okay.
Yeah.
So wakati unakwenda, wacha nikurejeshe nyuma kidogo, unakwenda kuchukua seedlings.